Wakajikwaa, kwa maana Mungu ni wewe umetutegemeza. We praise your name, Lord. Hata kuamuka asubuhi ni wewe, kuishi na kuona siku mpya ni wewe. Receive honor, Lord. Receive honor. Receive honor. Receive all the praise. Receive all the glory. Somebody magnify his holy name. Mwambie ni wewe, mwambie ni wewe. Ayayaya boshala na masere. Thank you, Father. Thank you, Lord, and thank you, Holy Spirit. In Jesus' mighty name we worship. Na mtu mmoja aseme amen. Tumpe Bwana Yesu makofi tu mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wageukie watu wawili watatu, wasalimie, waambie karibu katika ibada hii asubuhi. Welcome to the house of God. Hallelujah. Turn to two or three people, welcome them. Let them know that they are loved. Waambie welcome to the house of God. Amen. You may be seated this morning katika ibada hii ya asubuhi. Napenda mimi asubuhi, napenda ibada za mapema. Maandiko nasema, I love them that love me and them that seek me early shall find me. I believe ni Proverbs, I think 8:17 hapo. Na kuna siri ya hiyo. Daudi anasema early will I seek thee, nitakutafuta na mapema. Asubuhi ya leo niko na ujumbe ambao naamini ni ujumbe wa uamsho na vile vile ni ujumbe wa kukaza mambo ambayo yanaweza yakawa katika maisha yako yameanza kukuponyoka. Biblia inasema kwamba jiangalieni kama bado muko katika imani. Na wakati mwingine Mungu huja ili kwa ajili ya kuwakumbusha watu mambo na hata pia kuwatia watu nguvu mahali. And sometimes pia Mungu akiwa na jambo huja akiteta kwa sababu kuna kitu anataka. Ujumbe huu ninaokwenda kuzungumza ni mojawapo ya ujumbe ambao mtu akitoka kwa ibada ama akiwa kwa ibada anaweza akaangalia katika maisha yake, kuangalia ni wapi Mungu angependa atengeneze au arekebishe. Biblia inafananisha neno la Mungu kama kioo, ya kwamba itakuonesha vile ulivyo, sio wa nje. Kioo hii ya nje inakupatia kujua vile unakaa, the way you look from outside. Lakini the word of God is a mirror that sees the way you look in the spirit, vile moyo wako unavokaa. Na naamini kwamba tutabarikiwa. Nataka tusome kitabu cha Deuteronomy chapter number 32. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati, chapter number 32. Tutaanza kusoma verse number 6. Nikipata ya Kizungu nitashukuru, mimi niko na Kiswahili hapa. Lakini Deuteronomy chapter number 32 from verse number 6. Sijui kama nitapata NIV. Hii ya Kiswahili inaongea hivi, 32 verse number 6. Inasema, je, munamlipa Bwana hivi, enyi watu wapumbavu na ujinga? Je, yeye siye baba yako aliyekununua, amekufanya na kukuweka imara? Kumbuka siku za kale, tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulize baba yako, naye atakuonyesha, wazee wako nao watakuambia. Yeye aliye juu alipowapa mataifa urithi wao, alipowabagua wanadamu, aliweka mipaka ya watu kwa kadri ya hesabu ya wana wa Israeli. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake. Alimkuta katika nchi ya ukame. Verse 10 inasema alimkuta katika nchi ya ukame. In a desert land he found him, in a barren and howling waste. He yielded him and cared for him.
He guarded him as the apple of his eye. Haya ni mambo Mungu anaeleza amefanyia Israel. Verse number 11, like an eagle that stirs up its nest and hovers over its young, that spreads its wings to catch them and carries them aloft. Verse 12 inasema ya kwamba Bwana peke yake alimuongoza wala hapakuwa na miungu migeni pamoja naye. Verse 15 inasema lakini Yeshurun alinenepa akapiga teke. Umenenepa, umekuwa mnene, umewanda, ndipo ukamwacha Bwana, ukamwacha Mungu aliyemfanya, akamwacha Mungu aliyemfanya, akamdharau mwamba wa wokovu wake. Niwachie hapo. Nimeshindwa kuipatia title message hii kwa sababu mara ya kwanza niliposoma mambo haya ilikuwa niseme do you still remember, kama title ya message, do you still remember? Je, bado unakumbuka? Tena baadaye nikiendelea kusoma nikafika mahali nikasema title labda ikuwe guarding your relationship with God. Hivyo hivyo kivyo vyote nataka sana niangalie hapo kwenye ushirika wako na Mungu, hapo guarding your relationship with God. Lakini hiyo relationship pia inategemea kama bado unakumbuka mambo fulani katika kutembea kwako na Mungu. Please listen to me this morning. I believe this maybe will bring revival kwa maisha ya mtu. There is a way unaweza ukatembea na mtu na hata kama sio Mungu, lakini ile ushirika wako tu peke yako na huyo mtu ikafanya ukafaidika kutoka kwa yale yako nayo. Nimefundisha hiyo kuhusu relationships. Na hapa ninaongelea kuhusu guarding your relationship with God. Guarding your relationship with God. Nina imani kwa kuongea hayo ya kwamba kuna ushirika ambao uko nayo na Mungu. Na hiyo ushirika ndio ninataka nikuoneshe umuhimu wa kuilinda hiyo ushirika. Ushirika wako ulianza mahali ulipoamua kuokoka. You entered into a relationship with God. Wakati ulipokuja kwake, inaweza ikawa ulikuja kwa njia ya shida, whichever way, lakini ulipoingia kwa mikono ya Mungu, you began a relationship, a journey with God. Ilianza kidogo kwa kumpokea, lakini I believe as time went by na vile masaa imeendelea, naamini, that is my prayer, ya kwamba ushirika wako na Mungu umeendelea kuwa strong and strong. Lakini kama haijakuwa strong, that is why we are here in this service to learn how to become strong na kulinda hiyo relationship yako na Mungu. Praise the name of the living God. Nimewahi kufundisha ya kwamba you must know how to maintain the things that you receive from God. Lazima ujue namna ya kumaintain. Kuna watu wengi ambao wamepata vitu kwa Mungu. Na vitu hapa siongei tu mambo ya material things, zingine are spiritual things, zingine ni kibali umepata, kibali tu umepata kwa Mungu. Mengine ni vipawa Mungu amekupatia. Whichever the case it is, hata kama ni material, it is our responsibility wewe ya kwamba chochote unachoipokea kwa Mungu, it is your responsibility to guard it and to maintain it. Wengine wetu mahali ulipo, wacha nikukumbushe hii, ni vizuri ujue kwamba hapo sipo mahali ulianzia. Halo, Bwana asifiwe. The victories you have today, hata kama ni kidogo, ushindi ulionao leo, ushindi ambao umewahi kupata mpaka hivi leo, huo ushindi haikuanzia mahali ulipo sasa. It started from somewhere. Halo, nangojea. Unajua niko hapa na nasikia mambo mengi tu, lakini wengine wetu hata kama unaweza ukaona kama haujasonga, but there is a level of victory Mungu amekupatia.
Because wengine, if you are really sincere, hata kama kweli kabisa hujapata, lakini kuna watu unaweza ukaangalia mulianza na wao, wengine mulisoma na wao, wengine muliokoka na wao. There is a level of victory Mungu amekupatia if you are sincere. Lazima katika maisha yako kuna mambo unaangalia na unaona hapa Mungu amenisaidia, hapa Mungu amenisaidia, hapa Mungu amenitetea, hapa Mungu amenipigania. Na haikuanza leo, kuleta leo, yamekusaidia ukawa leo. You have to maintain the things ambazo zimekusaidia ufike leo, ndio uendelee kuona ushindi katika maisha yako. And one of the things ambazo zimesaidia watu kufika mahali walipo wengi wetu ni hiyo kujua ku maintain your relationship with God, ku maintain ushirika wako na Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Many people begin from the point of strength. Wanaanza na nguvu na bidii na moyo na kwa kujitolea. But they end at the point of weakness. Wanamalizia mahali pa weakness. That means kuna mambo yaliwapatia ushindi ambayo along the way hawakumaintain, hawakuendelea nayo, hawakuyashikilia. Hello, that is why nikawa katikati ya mambo mawili. Ya kwanza ni kuuliza, do you still remember vile moyo wako ulikuwa, vile ulikuwa na bidii, vile ambavyo ulikuwa unajitolea, vile ushirika wako ulivyokuwa na Mungu? That is why unaweza ukasikia watu wanaotoa ushuhuda, the way they used to come to church early, the way they used to pray, the way they used to serve God. Na hayo mambo they lost, wakapoteza, because it is possible to lose some of the things that brought you where you are, and you start holding to other things that are not really helpful. Unaweza poteza mambo yale yaliyokusaidia ukafika mahali na ukaanza kushikilia mambo mengine ambayo hata si ya muhimu. Then you begin to lose the victories that you used to enjoy. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mahali tumesoma, at this point in time, there was a decline in the relationship between the children of Israel na Mungu. Walikuwa wameshuka, ushirika wao ulikuwa umeharibika katikati ya wana wa Israeli na Mungu. Something went wrong. Na Musa was concerned as the priest, na mtu aliyetembea na watu hawa na akaona vile they used to be. Na katika kuwa concerned kwake, Musa alikuwa concerned na area tatu. Ya kwanza, it was the people's relationship with God, vile ushirika wao ulivyokuwa. Ya pili, he was concerned with their ingratitude. Walifika mahali wakakosa kutambua vile Mungu amewasaidia, vile Mungu amewatetea. Aliona watu waliosahau matendo makuu ya Mungu kwa maisha yao. Nitakuelezea nikikufafanulia katika mazungumzo yake. Na ya tatu, Musa aliona uaminifu wao na utiifu wao kwa Mungu umeshuka. Na hayo ndiyo maneno Alikuwa anazungumza pale. Alianza kuambia hivi ndivyo mnavyomfanya Mungu. Musa huyu anaongea na watu. Is this how mna treat Mungu? Na anasema aliwaona kama watu walioanza kukosa wisdom. Akatumia maneno makali. Akaanza kuambia enyi wapumbavu na watu wapumbavu na wajinga, je, si Mungu ni baba yenu? Napenda verse 7 nasema kumbuka siku za kale. Remember the olden days. Tafakari miaka ya vizazi vingi. Muulizeni baba yenu na atawaonesha. He is describing the former days, vile ambavyo walikuwa na vile Mungu alifanya kwao. He is describing, kuwaelezea kwamba hapo tumefika, there has been the hand of God working kwa ajili ya kuwapatia ushindi ambao mumeishi mkiona. In fact, ukisoma vizuri tafsiri nyingine inasema, je, hivi ndivyo mnavyomlipa Mungu? Baada ya Mungu kuwafanyia mambo mazuri, mumefika mahali, verse 15 anasema sasa mumenona, mumenenepa, alafu mnampiga teke. Mumenenepa, umekuwa mnene, umewanda, sasa ukamwacha Mungu aliyemfanya, ukamdharau mwamba wa wokovu wangu. Nataka nikuoneshe hivi ya kwamba if you can be helped by the grace of God kumaintain ushirika ule ambao umekuwa nao na Mungu, there are many things that God is able to do and is willing to do. Lakini vitu vingine vimezuiliwa kwa sababu watu walipofika a point in their lives, Aidha kwa sababu ya kusaidiwa hapa na pale, ama kwa sababu ya mambo mengine wamepitia kwa maisha, they lost their, ninaita ile moto ya Mungu, wakabakishwa wakawa sasa watu tu wa kawaida. And sometimes moyo wa Mungu huumia wakati anapoangalia watu, especially wakati anapoangalia maisha yao na anaona vile amewasaidia. Mtu alikuwa na shida, mtu alikuwa ameonewa, akaja kwa Mungu na machozi, akamwambia Mungu, nisaidie, nitetee, niondolee hii na ile. Kwa neema ya Mungu, Mungu akaja akamuokoa kwa hiyo shida. Lakini baadaye Mungu anapotarajia ya kwamba yule mtu atakumbuka, arudi aseme huyu Mungu amenisaidia hivi, naweza nikamfanyia nini? Saa hizo Mungu anaona huyu mtu anaendelea na shughuli zake. Ni wangapi wako milimani na wanapandanga milima wakililia Mungu, wakitaka, wakitaka, wakitaka. Lakini ni wangapi wanaendanga milimani, wanapanda, maombi yao ni kushukuru Mungu na kumwambia asante, asante, asante. Nimewahi kuongoza watu, naendanga milimani sometimes na watu na wako hapa. We spend more than 1 hour kushukuru Mungu, kumwambia Mungu tulikuwa kwa hii mlima last time, hivyo ndio tunaanzanga, na tukakuomba 1 2 3, tumerudi kuleta ripoti kwamba Mungu umetusaidia, yale tulikuomba umejibu. We have come back, Lord. Watu wengi wanaenda milimani kuitisha, kuitisha, na siku ile watajibiwa, hawatarudi mlimani kumwambia Mungu ya kwamba ulitusaidia, tumerudi kushukuru.
I have seen many of such people. And there are many of such people in life. Now that could be the reason why kuna hata watu wamekwama katika maisha. Kwa nini? They did not know how to return glory back to God. Hawakujua Mungu akikusaidia, Mungu akikupatia ushindi. Nimewahi kusema Mungu yule unayemlilia ukiwa kwa shida, Mungu yule unayemlilia ukiwa hauna kazi, Mungu yule unayemlilia mambo ikiharibika, vita imechacha, Mungu yule unayemlilia ukiwa hauna rent, na anakuja na anakusaidia, anakutoa kwa rent mpaka unajenga nyumba yako, anakutoa kwa kutembea kwa mguu mpaka anakupatia gari, anakutoa kwa maisha ya shida, anakubariki. Wakati anapokubariki, Mungu huwa anaangalia kama utamuomba vile ulikuwa unaomba, kama utakuja ibada vile ulikuwa unakuja, kama utamtumikia vile ulikuwa unamtumikia. This was one of the situations katika maisha ya wana wa Israeli, mahali Mungu alikuja kwa malalamishi. Mungu akawa anawaelezea vile ambavyo aliwatetea, vile ambavyo aliwapigania, akawafukuza watu, akawapatia miliki, akawapatia nchi ya baraka. Then later maandiko yanasema hawakukumbuka wema wa Mungu. Hawakukumbuka. Mwanangu, ukitaka kuendelea kukula baraka za Mungu, kwanza elewa kile Mungu ametumia kukusaidia. Because kufika hapo, wengine wetu tumefika, kuna mambo ambayo tulikuwa tumeyashika hivi, na kweli Mungu akaona, maana ni neno lake, na akaja. Nasemanga hivi, kile umepata na maombi, siku ile unawacha maombi, you lose it. Kile umepata na dhabihu, siku ile unawachana na hiyo, you lose it. Kile umepata na ibada, siku ile unaanza kurudi nyuma, you lose it. Utaipoteza tu. Kwa nini? Anga yoyote unayoingia kuna kitu kinaimaintain. Kuna anga ni maombi, utamaliza hii uingie hii, na umalize hiyo uingie ingine. Na sio Mungu kwamba amekuchukia, hapana. Kiwango kile Mungu anakupeleka, usipoomba hivyo huwezi ukatoboa. Usipoomba hivyo huwezi, watakuvamia na watakupokonya. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja, mpe Bwana makofi mazuri. Ni wangapi walipandishwa baadaye wakashuka? Ni wangapi walibarikiwa baadaye baraka hizo zikawaponyoka? Wangapi walikuwa na cheo baadaye wakashukishwa cheo? Ni kwa sababu hawakujua njia ya kumaintain yale Mungu amefanya kwao. Mungu akikukuta kwa magoti unalia, siku ile amekusaidia, usiwache hiyo kulia. Halo, Bwana asifiwe. Mungu anatafuta mtu ambaye atabarikiwa na ubadilishwi na baraka. Bado unakuja ibada 6 in the morning. Saa hizo umebarikiwa, pesa iko, pesa si shida, but you still worship God because you know. Unajua hii ndio imeniinua, hii ushirika yangu na Mungu kwa ibada. Mungu anatafuta watu ambao hata mambo yao yakibadilika, they will still remain. Watabaki na ule ule upendo na ule ule ushirika waliokuwa nao. Hebu nitafutie Deuteronomy chapter 8. There is something that God wants to do. Ukisikia anaongea hivi, ama ni kwa sababu kuna mambo Mungu tayari amefanya na ambayo kuna watu anangojea kuona. Unajua kuna mahali Mungu aliongea na wana wa Israeli akasema, umegeukaje? Umekuwa mti. Nilikupanda kuwa mzabibu mzuri. Baadaye Mungu anauliza, uligeukaje kuwa mzabibu mwitu?
How did you just change from that mtu ambaye ulikuwa ukikosa ibada unasikia hofu? How did you just change that? Inasema hivi, be careful to follow every command I'm giving you so that you may live and increase. Ehe, tuendelee. Twende verse 16. Mimi nafikiria verse 16 ndio natafuta. Twende huko tutafute kama ni hiyo. He gave you manna to eat in the wilderness, something your ancestors have never known, to humble you and test you, so that in the end it might go well with you. Tusonge mbele. Inasemaje? You may say to yourself, my power and the strength of my hands. Unajua kizungu ingine inasemaje? Ati usiseme moyoni mwako. Kuna mambo mtu huwa haongei na maneno, lakini moyo wako inakuambianga, kiwango yangu sahihi, mimi ni bishop, mimi ni mtu mkubwa, kupiga piga magoti ovyo ovyo, kulialia mbele ya watu. Yaani moyo wako sasa inaongea, inasema, unaangalianga watu hapo, unasema sasa hawa, yaani unaona tu hawa nimewashinda hawa, hata siwezi kaa na wao. Moyo wako useme, do not say in your heart ya kwamba nguvu zangu na uwezo wangu umenizalia hii. 18 nasema but ukumbuke ni Mungu anayekupatia nguvu. Nimeona watu wakija kwa Mungu na machozi, but their disposition change, wanabadilika all of a sudden. Watu waliokuwa wanyenyekevu all of a sudden huwezi waambia kitu. Watu waliopenda Mungu all of a sudden unashindwa what really happened. Kuna kitu kiliinterfere na relationship yao na Mungu. Watu wakija kutafuta mtu mkubwa aliyebarikiwa, unashuhudia watu, unawaambia vile Mungu amekusaidia. Wapendwa, mimi nimeona Mungu amenisaidia tu kwa neema yake. Nimetahama kwa nyumba ya kukodisha, sasa naishi kwa nyumba yangu. Unaambia watu shuhuda. Lakini wakija kutafuta mtu mkubwa mwenye amehama amejenga nyumba yake, wanakuta mtu amepiga magoti, anatoa machozi, analia. Mpaka hata watu wanatiwa moyo, wanasema kumbe unaweza ukainuliwa na bado ukabaki mnyenyekevu. Unajua ibada yako inaweza gusa watu washangae wakiona mtu mkubwa mwenye gari na bado anapiga magoti analia. That's what challenges some of us. Naona apostle kwa miaka 72, namuona kwa kesha, ako na mali. Sio story ya kuambia, mimi namjua. One of his houses, unasikia niko na manyumba kukodesha. Nilienda kudedicate mimi na bishop yule mwingine. We went to dedicate it. Ghorofa iko na wapangaji karibu ngapi peke yake. Imagine mtu ako na account anapigiwa simu, hii account yako iko dormant. Sasa hii ni miaka 2 hujaiguza. Iko na pesa ngapi? Iko na 8.5 million. Alisahau. Alisahau ako na hiyo account. 8.5 million alisahau, anapigiwa simu, hii account mbona huioperate? Alikuwa na agent kwa nyumba yake, agent akafungua account yake, amekula rent miaka 2 agent. Some of the houses agent alida, mtu akihama, mtu akiingia akilipwa, agent anampatia namba yake. Miaka 2 hajui. Siku ile msichana yake ameenda hapo, kulikuwa na shida. Ndiye anaambia mtu, wewe ulipangi rent, sioni jina yako. Sasa mimi nalipa 2 years. Ya, mtu amekula over milioni ngapi? Hajui. Na miaka na ako kwa kesha. Yaani kuna vile watu wakija kwa ibada na wanaona vile Mungu amekusaidia na wanaona unapiga magoti. It really encourages watu. Na Mungu anapokea utukufu kupitia hiyo. Halo, watu wa Mungu na wasihi, maintain ile moto umekuwa nayo na Mungu. Maintain, because shetani anaitafuta. Shetani anaitafuta, anaiwinda. Na wengine Unaweza ukarelate na hiyo. Anaiwindaje? Number one, challenges zile unapitia, anatumia hiyo. Hello, praise the name of the Lord. Anytime unaona challenge kwako, ujue kile shetani anatafuta ni ushirika wako na Mungu. That's why unaona wakati wa Ayubu, the first thing aliulizwa, bado umeshikamana na huyu Mungu baada ya hii shida yote? Bado unaenda ibada, ati unafunga na hii shida yote? That was the question. Bado umeshikamana na Mungu baada ya hii shida yote umekuwa nayo? That was his relationship with the God. Ukweli ni huu, ile shida kubwa Mungu ako nayo ni watu ambao huwa wanasahau, watu ambao wanasahau. Waliomba wakasaidiwa na Mungu wakasahau, waliomba wakatetewa na Mungu wakasahau. That is the biggest problem ambayo iko. A people who forget. Hata kanisani shida kubwa tuko nayo ni hiyo ya watu wa kusahau, ya watu wa kusahau. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Inasema, but you will remember the Lord your God. Usisahau kwamba ni yeye akupatia nguvu ya kupata mali. Unajua, sometimes God will test your heart hata kabla ya kubariki na kiwango kingine. He will test your heart. Atakupatia vitu fulani just to test your heart and see. Na Mungu hataki watu wanaobadilishwa na mambo, ambao wakipata kitu wanabadilika. Mungu anataka watu ambao hata wakibarikiwa, hata wakiinuliwa, hata wakitendewa mambo makubwa, they will always remember it is God. Hata ukisikia wanaongea, unasikia wanasema it is by the grace of God. Hello. Kuna watu waliharibikiwa katika maisha because they could not remember what God did for them. They did not remember. Labda nikutajie tu mtu kama Saul. He did not remember. Hata Mungu akaja akamwambia, wewe si ulikuwa mtu tu hapa, na mimi nimekusaidia nikakuinua. Kwa nini hukukumbuka hiyo? Kusema tu ukweli, niwaambie mimi ushuhuda wangu. I'm not perfect and I can't claim to be kwamba nimejua Mungu sana. Lakini I believe kama kuna kitu imenisaidia, I always look back and remember kile Mungu amenifanyia. I always look back. Naangalianga nyuma, naangalia. Sometimes nikiomba nataja, namwambia Mungu. Juzi niliwaambia hapa, I had a whole day of prayer. Nakumbuka Mombasa, nikakumbuka nikija Kisumu, nikakumbuka tukiwa Mamba, nikakumbuka tukiwa Memsha, nikamwambia Mungu sasa niko hapa. Kamwambia hiyo safari yote Mungu, ni wewe ulinilinda. Because sijui vile mambo mengine yalifanyika. I don't know. When you have that, God will always continue to raise you. Because niliwafundisha, when you remember kule Mungu amekutoa, kuna mambo hufanyika. Number one, it keeps you humble in your present situation. It keeps you humble. Unapokumbuka, unakuta kiburi inaisha. Mi nimekutana na wahubiri, wanahubiri, ukisikia mhubiri anahubiri, alafu baada ya kuhubiri anakuambia lakini nyumba yangu imefungwa, unaweza ni support bishop. Ulikuwa umeanza kutamani hiyo mafuta mpaka unasema hii mafuta na nyumba inafungwa. Hey. Ni nini? Ni neema inanisaidia kujua we ukiona unalipa nyumba ni neema, sio kuhubiri. Sio kuhubiri. Remembering kule Mungu amekutoa will keep you humble in your present situation. It will remind you hii kitu ni neema. Hii kitu ni neema. Ni neema tu. Nilienda kwa function. Ilikuwa ni installation ya, acha niseme tu, chief huyu wetu hapa. Nikakuta Archbishop Mahali alitoka, Archbishop wa hiyo kanisa kule alitoka, pia alialikwa. Akaniambia huyu ni Archbishop wangu, ni kanisa nikitaja unajua. So wakati tumekutana kwa ofisi tumeomba, so tunaenda kwa function. Ananiambia nibebee Archbishop wangu kwa gari. Archbishop akataka ni mtu mzima zaidi yangu miaka. Kwa sababu ameona gari anataka kuniheshimu, nikakataa, nikasema hapana, siwezi kubali hiyo. Lakini nikakumbuka huyu ni Archbishop, hana gari. Sasa mimi mtoto mdogo ati niko na gari. Sasa anaona kama mimi ndio mkubwa. Anaendaenda na program, anasema Bishop, si ni wewe utafanya hivi. Bishop, si ni wewe utafanya. Nikamwambia mzee, wewe fanya tu, mimi nitashukuru huko mwisho. Ni neema. It will keep you humble. Wakati unaona mambo inatendeka kwako, when you remember, ni wewe ulikuwa unasumbuka, ni wewe ulikuwa unashindwa. Number 2, it will fuel your gratitude to God. It will fuel your gratitude. Genesis 32:10. Remember that. It will fuel your gratitude. Ukija kwa ibada, hautaambia inua mkono wapendwa, inua mkono. Zamani ulikuwa unainua mkono, ilikuwa kidogo light. Sasa hii mkono umekula nyama ziko hapa. Mkono ni mzito, huwezi hata inua. Ukiinua hivi unasikia tu kurudisha. Hello, Bwana asifiwe. Hata mimi nimenona, so usiseme na kuonea wewe, naongea yangu pia. It will fuel your gratitude. Ukipiga magoti kushukuru Mungu, machozi inatoka. Anasema nilivuka mto wa Yaboki nikiwa na fimbo, na saa hii Mungu amenisaidia, niko na hii ng'ombe yote. Genesis 32:10. Nakumbuka vile nilivuka mto huu. I was nothing. Mi nilikuwa nakufa nikiwa hospitalini, I was dying. Na daktari wameshindwa kujua ugonjwa ni gani, na niko Aga Khan. Sasa Aga Khan ukishaambiwa we hatujui shida yako, utaenda wapi? So I was a dying man. So leo nikiona ninaendelea, ai, nikipiga magoti kushukuru Mungu, machozi na mwagika, namwambia Mungu ningekuaje? That's why kuna maombi naombanga daily. Kama si wewe Mungu, nisingesimama leo. Kama si wewe, ile mambo imeniwinda, imenitafuta, nimewindwa na mambo na najua. So kila siku nikiishi nakumbuka hiyo. It fuels my gratitude. Nikipiga magoti na mwaga machozi, namwambia Mungu. Lakini si unajua kuna watu mpaka walazimishwe, funga macho, shukuru Mungu, shukuru Mungu. Oh, baba, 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 baba. Because you don't remember. Hallelujah. Bwana asifiwe. Every step you take in life, wakati unakumbuka Mungu, it will fuel your gratitude. Ulikuwa huwezi afford fare, leo fare si kitu. Unajua kuna watu leo mambo ya chakula nitakula nini si shida. Hiyo Mungu amesort out, amekuondolea hiyo shida. Lakini ukikumbuka, unajua ile kitu inabakingi kwa sufuria ukishapika ugali. Kikwenu iko. Mnaijua? Ako kachapati kanabaki ni kapiza hapo, kapiza kanabaki yako hapo. Wangapi mlikula? Na usipoinua mkono, we Mungu anaweza akakurudisha kwa kukula hiyo. Okay, hiyo ni vitisho. Ulikula. When you remember, ni wewe ulikuwa unang'ang'ana na mnang'ang'ana na ndugu zako. Ni yangu, ni yangu. Mwingine amebeba sufuria mbio na mfukuza. Anyway, kama hukutoka huko, tuko na generation ambayo hawajui hiyo mambo. Hello? Kuna mtu aliniambia alipewa blouse ya mama yake akienda form 1. Maana ni white, blouse ni white na ameshindwa. Somebody welcome for me the guest. Karibishie mgeni huyo. All right. Mpeleke tu ofisini. Okay. Karibu sana. Tupigie makofi za our guest. All right. Amen. So it will fuel your gratitude kwa ajili ya Mungu. It will fuel your gratitude. Kiingia kwa magoti ukishukuru Mungu, nakumbuka hiyo, namwambia Mungu asante.
Number three, it's a cure. I mean, it gives you hope for the future. It gives you hope. Unaweza ukasema kama Mungu amenisaidia mpaka hapo, kama Mungu amenisaidia mpaka hapo nimefika, basi hata kule naenda. Kuna mahali unaangalia hurdles zile umepitia, hurdles vile umesaidika na Mungu kapenya hivi mpaka ukiangalia hata ile mlima unaona mbele yako unasema, Mungu wa simba na Mungu wa dubu, huyo Mungu atanisaidia hata hapa. Amen. That's why testimonies are powerful. That's why testimonies are powerful. Kuna mtu ako kwa hali kama yako, wacha kunyamazia testimony. Unanyima Mungu chakula yake, utukufu. Maana Mungu angependa kupitia hilo umepitia, watu wajue na wapate matumaini ya kwamba inawezekana. Let me tell you the truth. If you don't know how to testify kile Mungu amekufanyia, unaishingi kwa nchi ya ukame. Ndio maana unasikia wengine wanarudia rudia ile hiyo, nilikuwa mgonjwa, Mungu akaniponya, wanarudia hiyo. That testimony gives God glory na inakufungulia mlango wa kupokea zingine. Wacha kunyamazia ushuhuda ile Mungu amekufanyia, however little it seems. Atakaye jua kumtukuza Mungu kwa kidogo, you are opening a door ya Mungu kufanya mambo makubwa kwa maisha. Ni vile tu kuna kustahili kuwa pia na wisdom ya kujua what to testify sometimes. That's why kuna ushuhuda zingine we say record, later tusome. Kwa nini? Kwa sababu sometimes you testify. Imagine unashuhudia watu hapa, wapendwa, vile mnaniona, Mungu amenibariki, niko na milioni 10, hata bado ziko tu kwa nyumba, si utavamiwa? Bwana asifiwe. Si utavamiwa, watakupokonya milioni hiyo 10. So that's why ushuhuda zingine unaandika, tunasema kuna mtu hapa, labda ni jirani yako, sasa hujui. Na wengine tukishuhudia hivyo watu wanasema labda ushuhuda hiyo ni fake. We are protecting identity ya mtu kwa sababu there are some risks also na ushuhuda. Sio kila kitu unaweza ukasema, hapana. Zingine hata ni wachawi labda wako hapa nasikia. So na hatuogopi wachawi, lakini wisdom is required. Bwana Yesu asifiwe. Number 4, it is a message of hope to your generation. Don't keep quiet. Nimesema hiyo in another way. Ya mwisho, it positions you for help in future. Ile kitu nilitaka kusema ni hivi. Mambo matatu. Ha? Ukitaka Mungu afurahie na maisha yako, maintain your relationship with him. Maintain. Relationship is important. Hata katika maisha haya sometimes you think watu ni pesa wanataka kwako. No, sometimes it's not about money. Nilifundisha last Sunday kuhusu the 5 things that you can give people apart from money. There are times people need relationship na wewe. Na hata Mungu kuna wakati ukitaka kukaa na yeye anataka your time. Usiseme ati nampatianga pesa. Apart from money, God needs relationship. Time, time, time. Build time. Tafuta masaa na Mungu. Kaa na Mungu. Kaa na yeye. Toka kwa shughuli mingi wakati mwingine. Ukisoma Luke 10:38, Martha na Mariam, mmoja alimpatia time. Yesu akasema huyu amechagua kitu kizuri. Wacha kukua busy the whole unakimbizana na mambo. No, create time. Build that relationship by creating time na Mungu. He needs your attention. Kuna mwanamke anaitwa Vashti. Vashti was overthrown. Kwa nini? Vashti alikuwa busy na mambo yake na mfalme anamuhitaji. Ati niko na karamu na wanawake wengine. Karamu, mfalme amekuita, mwenye amekufanya umekuwa queen. You can't be a queen without the king. Sasa mwenye amekufanya umekuwa queen anakuambia hebu njoo. Halafu unasema mimi niko busy na futwa kazi. Akawa overthrown. Soma hiyo story ya Vashti. There are times God needs you. Not even your money. God needs you. Asikie sauti yako ukimwabudu tu, ukimwambia Mungu nastahili. Praise the name of the Lord. Yes. Number 2. Ukitaka kukaa na Mungu, angalia area your faithfulness and obedience to him. Remain faithful. That is what destroyed Saul. Mungu alimwambia Sauli, kwa nini haukunitii? Hata akamwambia obedience is better than sacrifice. Obedience is better than sacrifice. Obey.
Mungu akiendelea kukubariki na kukuinua, when he sees your faithfulness, blessings zitaendelea kuflow. Hello, Bwana asifiwe. Kuna watu hufika mahali kutii kwao ni ngumu. Ukijaribu kuambia hivi hawataki, ukijaribu kuambia hivi hawataki. Kuna mahali watu hufika, sijui huwa ni nini. Uzia alifika hapo, Second Chronicles 26. Mapasta wakamwambia, wewe usiende kutoa dhabihu pale. Sema nini sasa nyinyi? Alipoingia tu hivyo ukoma ikampiga. Na ukisoma huko nyuma, Mungu alimsaidia. Mungu alimsaidia Uzia huyu, Mungu alimsaidia. He built towers, akajenga vitu, lakini ilifika mahali ushirika wake na Mungu, Mungu akihitaji obedience haikuweko. Ya mwisho, gratitude. Have a heart of gratitude. Have a heart of gratitude. Uwe na moyo wa shukrani. Uwe na moyo wa shukrani. Katikati ya watu wengi wanaomba, ni wachache wako na moyo wa shukrani. Luka 17 itakufundisha hiyo, 18 and 19. Watu 10 walikuwa naomba, Baba, Baba tusaidie, ukituondolea tu hiyo ukoma, Mungu nitaishi kwa nyumba yako, Mungu ukitusaidia tu, Mungu ukoma, angalia Bwana, hii kitu inatukata miguu. Bwana Yesu akatokezea. Ni maombi gani mko nayo? Ah, Bwana tuondolee hii tu ukoma. Okay, basi endeni mkajioneshe. We along the way wakapona. We watu 9 wakakumbuka, he, vile wamemiss beach, he, kuogelea. Sema wacha kwanza niogelea, hata watu pia wajue hata mimi ni mwenyeji. Haleluya. Hawakukumbuka kurudi kwa ibada. Na unaionanga hapa watu tukiombea wakipona tu, shh, you don't see them again. 1 out of 10. Hivyo ndivyo watu wengi wanaomba. Hata kuna watu hapa uko na deni ya shukrani ya Mungu. Tangu Mungu aanze kukufanyia vitu, ni wengi hapa wako na deni ya shukrani ya kukuja tu kwa ibada na hata kusio kufanya kitu, kumwambia Mungu asante na kuapia before hata kuhani kumwambia uliniombea, Mungu akanisaidia, Mungu amenitendea, nimekuja tu kushukuru. 1 out of 10. 1 out of even 100. Ni wachache, wachache sana ambao wanarudingi kushukuru Mungu. Last Sunday nilikuwa na mama alikuwa kuna operation na akaniambia kaomba na yeye akaenda akafanyiwa operation akatoka, amekaa wiki 2, akaja baada ya ibada Sunday akaniambia, Bishop, nimekuja kushukuru. Hiyo theater watu huingia na hawatoki, na mimi niliingia nikafanyiwa operation na nasikia naendelea vizuri. I have come back to say Mungu apokee utukufu. Na akawa na bahasha pale, kaniwekelea kwa mikono, akasema nimeona tu hivyo nikushukuru. Hata nikamwambia 1 out of 100. Niliwaambia nilikuwa na mtu I think ni wa Kitale ama where, aliishi na message Bishop, na ni mwalimu alikuwa nafikiri mwalimu hapa kwa staff room wamegang up, pray pray man of God, tunaomba. Siku ingine pray sijui nani, ameniandikia list ya watu karibu 100. Hata nikashuku this man must be having a problem. Watu 100, watu 100 ambao anataka mimi niwashughulikie. Adungosi, Wanyonyi, nani wakushughulikiwa. Sasa kile kilinishangaza na huyu mtu siku moja nikamwambia, kwani wewe hii maombi yote hakuna hata moja imefanya kazi? Wajua Bishop, ile uliomba ya promotion hiyo nayo ilikuja, ile ya wale waliniinukia Mungu alifanya. Nikasema hakunanga siku unapiga simu kusema hii imejibiwa. Have a heart of gratitude. Praise the name of the Lord. Amen. I want to challenge us kutoka leo. Go back. Rudi ujiulize, ni nini nimewacha?
Ni nini nimewacha? Some of you used to pray. Some of you used to pray. You are nowhere to be seen kwa watu wa kuomba. Some of you used to fast. Hauko sahi kwa hiyo list. Some of you used to serve God. Let me tell you, unaweza wacha kitu na uendelee kuona tu bado tu traces. Nilikuwa naongea na mama about something na tukasema huyu kile bado kinamsaidia ni ile kazi alifanya, lakini we need to encourage huyo mtu aanze kurudi kwa madhabahu kwa sababu alikwazwa na akatoka. Sasa amepata challenges. Akasema hiyo kitu bado imemuhifadhi ni hiyo. Kwa nini? Ni mtu tunajua bidii yake na Mungu. Mtu tunajua bidii yake na Mungu. Some of you need to go back to your private time with God. Go back to your private time with God. Go back to prayer. Go back to hiyo kutumikia Mungu. Wale wa huduma wako hapa. Go back. Huduma yako usikubali ifanane na ya watu wote. No. Sharpen huduma yako. Na usingojee mtu mwingine akwambie hiyo. Do you still remember the way you used to? I'm telling you the truth. Wengine ukipewa video vile ulikuwa unaomba utashangaa. Kama huyo nakwambia, nilimwambia yule mtu nilimjua 2 years ago, si wewe. The person I'm seeing is different. Kweli Bishop, unajua changamoto. Kasema wewe haujui kile umebeba, ndio maana unakaa vile unakaa. Lakini ungejua wewe ungeamuka. Wewe hata si wa kuombewa, wewe ni kuombea watu wengine. Lakini sasa angalia vile umefika, ni wa kuombewa, ni wa kuombewa tu. Wewe ni wa kupigwa tachi. Sitoki, sitoki. Saa hii ungestahili kuwa wewe ndio unaombea watu wengine. Kwa nini? Kuna vitu umewacha. Simama kwa miguu yako. There are people who used to be good givers. Wanasimama na kusupport kazi ya Mungu. Ulitoka hapo. Dakika 5 peke yake. I want you to cry that God will revive your life. Nataka ulilie Mungu. Maandiko yanasema uimarishe mambo yaliyotaka kufa na pia yaliyokufa. Cry for revival. Cry for God. Cry for revival. Nilikuwa namwambia Mungu wiki hii, namwambia Mungu, whatever I lost, whether by negligence ama nilipokonywa, katika uwanja wa vita kuna kupokonywa. Namwambia Holy Spirit, take me back to the place of prayer. The way I used to pray. Take me back to the place of fellowship. Take me back to the place of intimacy. Nilikwambia kuna ndoto zingine unaota mpaka unajua yani imefika saa hii mimi naoteshwa hizo. Nakimbizwa mpaka nakimbia kwa ndoto. Something is wrong. Nakimbizwa saa hii kwa ndoto. Yani unajiambia mimi saa hii nafika mahali nanyongwa kwa usingizi. Nimekesha hapa leo, kulikuwa na anga fulani hapa. I sensed kuna kitu kiko hapa kinajaribu kuinterfere. It was a trance, kama ndoto, kama whatever. Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Kuna mambo unasikia Mungu anakupatia strength hata kama umelala. Unasikia. Sasa kuna mambo unaona kwako inakwambia unastahili kuamsha maisha yako. Inua mikono juu. Lilia revival kwa maisha yako. Lilia revival kwa maisha yako. Lilia revival. Let God revive your prayer life. Let God revive your prayer life. Let God revive your prayer life. Mwambie Mungu, nilipokonywa, waliniibia wakanipokonya, niregeshee Bwana. Niregeshee Bwana, niregeshee. Waliniibia wakanipokonya maombi.
Make it a serious prayer. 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 Let it be a prayer from your heart. Let it be a prayer from your heart. Umwambie, oh God, oh God, oh God, oh God, revive my prayer life. Revive me, Lord. Revive me, Lord. Revive me, Lord. Revive me. Let it be your prayer. Let it be your prayer. Roho wa Mungu yuko hapa. The Spirit of God is here. Na kama kweli ni kilio cha moyo wako, there is going to be recovery. There is going to be recovery. Cry out to him. Cry out to him. Cry out to him. Cry out to him. Usikubali kuwa mama wa kawaida. Usikubali kuwa mzee wa kawaida. Usikubali kuwa kijana wa kawaida. Usikubali, usikubali, usikubali. Kataa maisha ya kawaida. Kataa maisha ya kawaida. Kataa maisha ya kawaida. Kama ukweli unataka Mungu, mlilie tu, mwambie Bwana, waliniibia, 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 waliniibia Bwana, wakanipokonya maombi, waliniibia, wakanipokonya, wakaniibia, wakanipokonya neema. Siombi tena, nirudishie. Samson alilia, Samsoni alilia, Samsoni alilia. Samsoni alimwambia Bwana, restore me Lord, restore me, restore me Lord, restore me Lord, restore me. Are you praying? Are you praying? Are you praying? Get back to your prayer life. Mwambie Holy Spirit, refire, reignite my calling with your fire. Reignite my prayer life with your fire. Oh, no, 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 no. Sha la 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 ma ya na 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 na. Ah. Yeah. Mtumishi wa Mungu, usichukulie mambo kawaida. Bwana angependa kusaidie. Mwambie tu, nisaidie Bwana. Nataka niombe lakini nakuta siwezi. Nataka nikutumikie lakini nakuta siwezi. Bwana, ninataka niweze kusimama kwa nafasi ile umenipa. Naomba neema, naomba neema. Itisha neema, itisha neema, itisha neema, itisha neema, itisha neema, itisha neema. Kuna mtu unarudishiwa. Itisha neema, itisha neema. Neema Mungu iko ya kukusaidia kuomba. Neema ya Mungu iko ya kukusaidia wewe ambaye unatamani kutumikia Mungu. Call for the grace. Mwambie Bwana, more grace on me. Pour it upon my life. Pour it upon my life. Ayabaloboshada. Ungependa kuishi maisha matakatifu, mwambie Bwana neema. Natamani kufanana nawe. Natamani kufanana nawe. Siku zote za maisha yangu, siku zote za maisha yangu, natamani kufanana na, tuimbe tena, kufanana na usiku zote,
Siku zote za maisha
kwa kweli siku zote za maisha ya, kwa kweli mimi natamani mani kufanana na, imba tena, kufanana nawe, hey, siku zote za maisha ya, usiku zote
siku zote za siku zote za maisha
ya kutembea ni kutembea na mimi ninatamani kutembea nawe Baba
Natamani siku zote
za maisha ya Siku zote,
siku zote za maisha yangu.
Let that be your prayer. Let that be your prayer. Let that be your prayer. Father, we thank you. We honor you. Restore us back to the place of intimacy. Restore us back, oh God, to the place of fellowship. Tunarudi kwako Mungu, tusaidie, tupe neema na Mungu wetu, sisi tutakutumikia. Asante kwa neno lako na asante kwa walioipokea. Neno hili likazae mara mia, kukazaliwe waombezi, watendakazi wa huduma, watumishi wako. Let the fire of the Spirit iweze kurudi tena ndani yetu na ile hofu ya Mungu. Asante unapotenda na asante kwa maana umetenda. Na ni kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Hallelujah. Amen. I don't know about you, sijui wewe, but I have decided every time I come to the service, nikiondoka ninaenda kuangalia kile Mungu anataka nifanye ni nini. I've learned that is the easiest way to grow with God. Kuna watu sikia ujumbe, it doesn't move them. Na siombi uwe moja wao. Naomba uwe katika wale ambao maandiko yanasema kuhusu the Bereans. Do something about your life. Na hii message, enda ujiulize, are you still mahali pale mlikutania na Mungu? Kama sivyo, that's why God has spoken, because he wants you back. Mtu aseme amen. Shika sadaka yako na bahasha yako ya fungu la 10, tuweze kuabudu Mungu asubuhi ya leo. Shika sadaka yako nzuri. Na ngojea ushike, chukua bahasha in case unahitaji. Alafu uinue juu. Shika sadaka yako na bahasha yako uinue juu. Sadaka ni muhimu kwako sana. Ukiona inakuchenga, hata pia ni kuomba kumwambia Mungu nisaidie, so that I don't miss an opportunity ya kushiriki baraka. Sadaka ni muhimu. Usiridhike na usitosheke wakati hauna, especially Jumapili. Usikie ni kitu kinakuumiza, hata kumwambia Mungu nisikose kitu ya kutoa kwako. It connects you, inakuunganisha na kile Mungu amekusudia kufanya kwako. Baba, nakushukuru kwa neno lako, tena nakushukuru. Lisali hili limefika, tunapokupa matoleo na sadaka, uikubali na iwe uvumba na manukato, na utubariki tunapoileta kwako. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Leta sadaka yako hapa. Mungu akubariki. Mgeni wetu tayari amefika. Wale mko nayo kwa namba za kupeana sadaka ziko hapo. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tukutane hiyo masaa. Mtumishi wa Mungu ameshafika. Mtumishi wa Mungu ameshafika. Tunatarajia baraka. Salimia mtu mwambie ni masaa ya kusonga mbele.